Karibu tena mtazamaji, tunafurahi sana kuendelea kuwa nayo kwenye taarifa za Jukwaa la KTN ambapo leo tunajielimisha kuhusu tatizo la fistula. Daktari, kabla tujapumzika, ulikuwa ukisema kwamba athari hazionekani kwa mama pekee, bali pia mtoto pia anapata matatizo wakati.
Matatizo ya mtoto ni makubwa hata kuliko ya mama, sababu kumbuka, nimesema kichwa ndicho kiko kule chini, kichwa cha sukumwa, ingawa ni mifupa. Kichwa cha mtoto mdogo sio kigumu kama kichwa cha mtu mzima. Kitakuja kuwa kigumu baadaye. Kwa hivyo kikiendelea kusukumwa, tunaendelea kuweka pressure kwenye ubongo, tunapata brain damage, tunapata ile kitu tunaita cerebral palsy ambaye ni lifelong. Huyu mtoto sasa ni wa special need mpaka siku ile ya kufa. Kwa hivyo hatutaki kufika hapo.
Kwa hivyo kwa sababu unasema hatutaki kufika hapo, tatizo hili linaweza kugunduliwa mapema.
Ndipo nilikuwa nataka kusema, sababu kuna wakati nisema masaa 6.
Ehe.
Hiyo sio accurate sana, mpaka tuanze na clinic, sababu kwa clinic huwa tuna assess mtoto huyu atakuwa kama kilo ngapi. Tunaweza kuambia huyu mtoto anaonekana atakuwa mkubwa. Kisha tunaweza pia kupima njia. Tunakuta njia ambayo tunatumia kugundua hii njia itatosha mtoto huyu. Kwa hivyo kila mtoto ni individual. Kichwa hiki kitapita kwenye njia hii. Tukisema no, hata kuna maneno ya leba nini nini, tunapanga, lakini mpaka awe hapa na sisi ndipo tupange. Tunaweza kumpa muda mchache sana, tukiona kuna progress tunaenda moja kwa moja theater. Lakini shida ni kwamba ukiambia msichana ameletwa na mama mzee ama shosho ama mkunga kusema hii huenda tutaenda theater moja kwa moja, sasa atakuja tena, ataenda ambiwa fulani alizaa, fulani akazaa, fulani akazaa, kwani ndio wewe utashindwa? Sasa hiyo shida itatokea sababu sasa hatakuja tena. Kwa hivyo lazima tuanze wakati wa clinic. Ni muhimu sana sababu tutagundua hizi shida kabla wakati wa leba hujafika.
Naam.
Kama hakuna clinic, mtu akifika hivi tutaassess pia. Hata wakati huo unaweza kusema okay, ameanza leba, umesema ni masaa 2, umesema ni tangu jana. Jinsi ninavyoona kuna signs kwenye kichwa cha mtoto, kwenye mama, kwenye heart rate, kila kitu ambaye hatuhitaji sophisticated machinery kupima. Tunaweza kupima hata kule mashinani kabisa, na useme raw speed ya heartbeat, na tunaona kichwa kimeanza kufura, kwa hivyo hii mtoto huyu hajapita. Tukishika pia mama hapa juu na signs pia za kuonyesha huyu mtoto ni mkubwa kuliko outlet. Kwa hivyo kama ni mahali kama dispensary ama health center, tuna refer moja kwa moja bila kusubiri tujaribu tuone ndio baadaye, because the earlier the better.
Naam, ni swala zuri kwa sababu wengi wanapuuza kliniki, hawataki kwenda. Mtu anapata ushauri kutoka kule nyumbani, kutoka kina mama, hawataki kwenda kliniki.
Lakini sasa cerebral palsy miaka 80, hiyo shida ni kubwa,
Naam. Kwa hivyo hali hii inapotokea kwa bahati mbaya au kwa sababu ya makosa yetu kama kina mama tunapokataa kwenda hospitalini, inaweza kurekebika.
inaweza kurekebika, lakini sasa hiyo naye ni shida, ni shida, ni operation, ni mojawapo wa operation ambazo zizi tunaona ni ngumu sana katika laini yetu. Kwa sasa kuna grupu ya madaktari Kenyatta National Hospital wakiongeza na Dr. Kisa. Hao ndio wamejitolea kupambana na fistula, lakini jinsi ulivyosema ni wengi Kenya. Watawezaje? Mgonjwa mmoja ukitengezwa fistula utakaa kwanza, utakaa kwa wodi siku nyingi. Afadhali hii ya mbele, sababu ya mbele tutaweka mpira, sababu tukisha ziba hiyo tundu mkojo haitapita hapo kwa muda fulani, weeks. Kwa hivyo tuta drain bladder kwa weeks fulani, ndipo utoe. Ukiwa na bahati iwe imejiunga, ukiwa na bahati mbaya mgonjwa akienda nyumbani akwambie tena imerudi. Kwa hivyo ni operation ambayo inaweza kufanywa mara kadhaa. Haya, upande wa haja kubwa is worse, sababu pia mpaka tuzuie haja kubwa kupitia hapo kwa muda. Kwa hivyo utalazimika kutoa tundu ya tumbo, choo itokee hapa, Tena kwa muda. Hizi ni complicated surgery, inachukua muda, ni convenient kwa mgonjwa, it's very distressing.
Pesa nayo.
Ina gharama. It's as distressing kama hiyo shida yenyewe ambayo tunajaribu kurekebisha. Kwa hivyo kitu muhimu ni sisi kuzuia tusifike hapo.
Hapo. Na ulivyotaja pale, umetutajia kundi la madaktari ambao wanahusika katika kurekebisha hali hii. Ina maana kwamba hawatoshi. Wako jumla kama wangapi na vifaa viko katika hospitali za humu nchini?
Hawatoshi kabisa. Okay. Wanajaribu katika Kenyatta National Hospital.
Hapo ndio peke yake inafanyika.
Ile kitu sisi hatutaki kufanya tukiwa kule mashinani, Lodwar, wapi wapi, sababu unapoendelea kurepeat ndipo unapunguza nafasi ya huyo mama kupona sawasawa, sababu tissues ni kidogo sana. Ukija ukatakate ukatakate ufunge ikatike tena, the second operation ni kubwa kuliko hiyo. Kwa hivyo tunajaribu kusema badala ya kupambana nayo huko mashinani, tuletee hii timu ambayo iko na vifaa, ambaye wana success rate high, sababu ni kitu wamefanya, wamezoea, wana vifaa, kwa hivyo wana success rate kubwa kuliko sisi, lakini ni kitu ambaye kila gynecologist anaweza kufanya. Yes, vipo lakini havitoshi.
Naam, kwa hivyo vifaa vipo. Kuna mmoja alikuwa ameuliza, asante sana daktari kwa kutuelimisha kuhusu tatizo hili la fistula. Kwanza kabisa, je, operesheni hii ama upasuaji huu unaweza kufanywa kwa mwanamke ambaye ni mjamzito na fistula inaweza kumpata mwanamke wa umri wowote? Tafadhali tufafanulie.
Okay, wacha niende na second question. Mtu wa umri wowote anaweza kupata fistula, lakini sasa ni chache kwa wenye mama ambaye ni wazoefu wa kuzaa, sababu mtoto ashapita hapo. Kwa hivyo huyo mama pelvis yake, njia yake iko sawa. Haya, nishasema pia wamama kama wale ambayo walifanyiwa cesarean, na wengi kwanza wanafanyiwa cesarean sababu mtoto hawezi kupita. Hao ukichelewa kuwapeleka theater kufanya repeat cesarean, tumbo itapasuka kabla hajapata fistula huko chini. Lakini hawa watoto wadogo ndio one ni wachanga, hata hiyo pelvic haijakomaa sawa sawa, wengine hata chakula hawapati vizuri, hawana ile maelezo ya antenatal clinic. Kwa hivyo condition yao ni mbaya tangu wakati washike mimba. Lakini tukichelewa, yes, fistula inaweza kupatikana kwa umri wowote, lakini ni common kwa watoto wadogo, sababu hawajui, hawaelewi, wengi wao hawasaidiwi, wengine hata wanafukuzwa nyumbani na parents sababu ya aibu. Sasa hao ndio higher risk, lakini anybody ambaye mtoto amekwama anaweza kupata fistula. For example, that's why ni muhimu sana kufanya hizi kazi wakati wa antenatal period, because watoto, hata kichwa cha mtoto ni tofauti, huyu alikuwa hivi, wa pili ni watatu ni mkubwa.
Naam.
Kwa hivyo mama ambaye anazaa mtoto watatu anaweza kupata fistula sababu huyo mtoto alishindwa kupita. One, two. What was the second question? Hiyo ilikuwa
Ilikuwa nadhani umeyajibu yote. Alikuwa akiuliza iwapo mwanamke ambaye ni mjamzito anaweza kufanyiwa upasuaji huu wa kurekebisha hii.
yeah, lakini hatutaki kufanya hiyo sababu kesho kuta mtoto atapita hapo tena, ata apply pressure. Kwa hivyo hatutaki kufanya wakati mama atajifungua kesho kutwa, sababu nimekuambia tukishafanya hiyo operation mpaka tulinde hiyo ukuta ama hizo ukuta mbili kama ni both, na zinaweza kufanyika, unaweza kuwa na recto vaginal na vesicovaginal zote ziko. Kwa hivyo mpaka tulinde hiyo ukuta. Kwa hivyo kama tushapanga in advance ya kwamba basi huyu tutafanya cesarean section mapema, huenda, lakini hatupendi stage hiyo. Kama mama yuko na fistula kwa sasa na anajifungua next month na amekuwa na hii fistula, tutamshawishi, umekuwa nayo, wache iko inconvenience ikakae, tumalize, tujipange vizuri, sababu hiyo repair ina high failure rate. Kwa hivyo mpaka tuwe na ideal conditions ambaye kila kitu kiko jinsi tunavyohitaji.
Shughuli ama njia ya kurekebisha ni upasuaji peke yake, na dawa lazima ni upasuaji.
Ni upasuaji, hakuna dawa sababu kuna tundu, hakuna dawa ambayo unaweza kuweka hapa. Upasuaji, sayansi ya upasuaji pia ni rahisi. Hii ni tundu sasa, Haiwezi kuunganishwa mpaka uende ukate utengeneze kidonda kipya, ili ukishikanisha kiwe kinapona na kushikana.
Mm. Mm. Naam. Na unajua watazamaji wetu ni wasomi sana. Sandro akiwa Eldoret ametuambia tatizo hili la fistula linaitwa nasuri.
Kwa Kiswahili.
Kwa Kiswahili. Na mwingine pia hajatutajia jina lake ametuambia ni nasuri.
Asante.
Asanteni sana.
Nasuri. Asante. Nasuri. Nasuri, sawa.
Mwingine anasema hongera Zubeda, swala nyeti katika mada ya leo. Daktari Okumu ni msomi na mtaalamu mwenye tajriba ya miaka mingi, nimefaidi sana na mawaidha yake.
Asante.
Hajatuambia jina lake. Mwingine anauliza ni Muhindi Tiberius kutoka Bungoma, eneo la Namwesi. Anauliza, je, daktari, tatizo la fistula linaweza kusababishwa na uavyaji mimba?
Good point. Yes, sababu uavyaji mimba ambayo sio wa kitaalamu
Mm.
ni njia moja, nafikiri ni namba 2 kwa uzazi. Namba 2 katika kutupa fistula ni uavyaji wa mimba, sababu watu huweka kila kitu huko.
Mm. Mm.
Coat hanger, nini? Sababu ukienda kwenye nyungu unaweza kutoboa uingie kwenye blada, hiyo utakuwa umeleta fistula ya mkojo. Unaweza pia kutoboa uende kwa rectum, utapata tena rectovaginal fistula. Kwa hivyo hiyo gynecological fistula ambaye mbali na obstetrics, hiyo ndio cause nambari 1.
Mm.
Ndio sababu wavyaji mimba wakiholela ni tatizo kubwa katika
Naam. Mm. Na kwa wale ambao labda hawajaenda hospitalini, wale wako mashinani kule, je, dalili peke yake ni kutokwa na haja ndogo, kutokwa na haja kubwa, au kuna dalili nyingine ambazo unaweza kuziona ndio kubwa zaidi?
hiyo ndio dalili kubwa, sababu ni kila wakati niko hapa mpaka niwe na madiaper, siwezi kuketi zaidi ya dakika 5, hata kusalimia wageni ni kusalimia na kwenda. Kisha sababu pia kuna harufu.
Mm.
Ukiingia hapa tushasikia harufu, either haja ndogo, either haja kubwa, ama zote mbili.
Mm. Mm.
Yes.
Kwa hivyo muhimu ni watu waende kliniki, waende waangaliwe.
Watu waende kliniki moja, na wale ambao wako nyumbani, sababu kuna wamama hata kutoka kwa nyumba huwa hatoki, au tunaweza kuwashawishi ya kwamba kuna usaidizi.
Mm.
Kwa bahati mbaya sikupata nafasi ya kuongea na hii timu ya Dr.
Mm.
Kisa, kwa hivyo sina njia kwa sasa ya kuambia mfanye hivi na hivi na hivi, lakini hivi karibuni tuko na timu za madaktari ambaye wataenda mashinani kutafuta hii shida ya fistula. Mkisikia kuna kikundi cha madaktari ya kutafuta fistula, tafadhali mjitokeze.
Mm.
Hata kama unakuja peke yako, mzee akisema sikupeleki, sitaki kuhusiana na wewe, sitaki watu wajue ni mke wangu, tafuta njia uje kwa hiyo timu ili tupange taratibu ya kusaidia hawa mama, because wanaweza kusaidika, especially na hii timu ya wataalamu ambayo tuko nayo sasa na inafanya kazi nzuri.
Mm. Naam. Kwa kufunga, tufungie kwa kujibu hili swali ambalo limeingia sasa hivi, sitaki kulipuuza. Anauliza, unaweza shiriki tendo la ndoa iwapo una fistula?
Yes, haina shida yoyote kushiriki ndoa, lakini sasa partner utatoa wapi? Hakuna mtu anataka kushiriki na wewe sababu mkojo ndio huo, watoka wanuka, haja kubwa ndio hiyo, natoka yanuka. Kwa hivyo mara nyingi sana hawa wamama huwa wanatorokwa na kuwa abandoned na partners, hata kama ni boyfriend, hata kama ni bwana, huwa ni outcast.
Mm.
Yes.
Lakini ni sawa kushiriki, unaweza, inakubalika.
Lakini mkifanya mapenzi, if you can, haina shida kabisa kabisa.
Mm. Mm.
Kushika mimba pia hiyo inaweza kuwa na shida, sababu ikiwa mkojo unatoka continuously, unaenda pia na chembe chembe kupita hapo na kuingia kwenye nyungu na kwenda kushika.
Mm.
Kwa hivyo ikiwa watafuta mimba na uko na fistula, hiyo ina hiyo matatizo, inaweza kuwa ngumu kushika mimba for mechanical reasons. Hormones ziko sawa, kila kitu iko sawa, lakini kupita kufika kule ni shida.
Daktari, tumefurahia mawaidha yako. Asante sana.
Asanteni.
Kuna wengi wameuliza maswali ambayo hayahusiani na fistula. Nadhani nitakuita tena kwa sababu wamekupenda sana, wamependa mawaidha na ushauri ambao unautoa.
Ndio siku nyingine. Asanteni, asante.
Asante sana. Tumekuwa na Daktari Charles Victor Okumu.
Asante. Yes.
Umetueleza pia uko kwa Twitter, kwa hivyo mtafute kwenye Twitter, unaweza kuuliza maswali pale. Shukran sana mtazamaji, kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya sina la ziada. Tukutane kesho Mungu akitujalia, na kutakia usiku mwema. Mary Kilobi yuko studioni na taarifa za KTN leo. Kwa heri kwa sasa.